Ajabu sana. Unataka upambane na umaraya wa mume wako. Kwa sababu yeye anatembea ovyo ovyo, asifikiri mimi sipendwi, na mimi ngoja nitafute, hata kama mimi scraper nitapata scraper mwenzangu. Mama, tulialea watoto. Tulialea watoto. Ukianza kupambana na huyo mume wako hamufiki mbali. Kama yeye ni malaya, mwachie wimbo wake. Usimbe beti la pili. Mwachie yeye aimbe mabeti yote mpaka mwisho wimbo wake wa umalaya. Tulialea watoto. Kwa sababu kitu ambacho hakiko ndani yako ukikilazimisha huwezi hata kufanya kwa raha. Ndio maana tumeamua msaliti mume wako na wewe ukatafute mwingine, lakini mbona huna raha? Unafanya nje ya ndoa huna raha. Unatoka huku unalia machozi. Kwa sababu umalaya hauko ndani. Amen. Na wengine wanasema, mchungaji, mimi sikuwa malaya, aliyenisababishia ni mume wangu. We ni malaya tu. Mbona wako wengi wanawake ambao waume zao hawajatulia, wao wametulia. Usitafute kisingizio. Ndio wale wanaume wanasema, unajua mchungaji, hatupendi kuchepuka, hatupendi kwa nne. Unajua mke wangu ana kiburi sana. Kuna watu wanaishi na tumama tuna kiburi kuliko shetani. Lakini wametulia. Hawajachepuka. Ndio. Kuna tumama tukorofi. Shetani akasome. Kasumbufu. Msifikiri wa baba ambao wanakaa humo wanacheza bao kwake tei. Msifikiri wanapenda. Nyumbani hakukaliki. Nyumbani kuna kamama kajini mtu. Kapepo. Akiingia tu ndani kanaanza mdomo. Pepe, pepe, pepe. Paka mwisho mwanaume anajiuliza, aka kavuvuzela. Kavuvuzela aka nitaishije nako? Mnafahamu vuvuzela? Kuna tumama tuvuvuzela. Ndio unakuta mume yuko tu barabarani. We, nyumbani saa 2 sasa nitaenda. Ngoja nicheze. We, saa 3 nitaenda. Kumbe anasema nikakuta kamerara. Kuna tumamu sikaona hivi kanasalimia watu. Nyumbani ni shida. Apostle, kuna wanaume hawaji kuomba msaada sio kwa sababu hawateswi. Wanaume ni viumbe vinakufa na tai shingoni. Unamuuliza habari ya nyumbani, nzuri nzuri. Mama anaendelea salama. Kuna wanaume hata hivi naongea hapa, hajalala chumbani. Amelala kwenye sofa. Chumbani sio kwamba kuna kunguni, kuna kunguni mtu. Usiwaone wa baba hapa, hata hivi na ubiri wanasema pastor hapo hapo. Nisaidie tena kama kapo leo. Ni ukweli kuna wamama wanapigwa na waume zao, wanapigwa na hawasemi. Anakuja tu, pastor niombee, nikuombee ni familia, familia. Anaona kama vile hutaelewa, lakini usisahau mke wangu. Huyu aliyesema usisahau ndio aliyemleta. Kuna watu wanasema, sisi wananti hapiwi mwanaume. Wewe. Kuna wanaume mnaona wamevimba nini, boda boda, pikipiki. Hakuna cha pikipiki, kuna pikipiki na miguu miwili nyumbani. Amemtwanga na sufuria, jamaa yuko barabarani tu. Kwa sababu hata kumwacha unamwachaje? Kwa sababu tumama twingi tukorofi tunazaa haraka haraka.
Anazaa mtoto mwingine mwaka mmoja na nusu, mwingine mwaka mwingine na